Na huwa najiuliza napomuona mlokole anashindwa kuamka asubuhi kuomba, huwa inanitesa, inaninyanyasa. Nasema huyu anaweza akamiliki kweli mambo makubwa katika ulimwengu wa roho? Kama anaweza akalala saa 4, anaamka saa 1, saa 1 akiamka anapitiliza su kwenye mamiswaki na nini, huyo akavaa njuiri kaondoka. Maruhani anachekelea, mashetani amekaa hapo anachekelea kwamba hii ni mali yetu. Nimesikia kuanza na hiki kitu ni kikubwa sana hiki, na kikikaa vizuri kitakusaidia sana kutunza moto, kuatamia moto. Mimi naomba kata rufaa kwenye hili kongamano kwamba Baba, kuanzia leo na kuendelea, namba 1, sitakubali kuanza siku bila kukaa na wewe. Iwe ni dakika 20, iwe ni nusu saa, iwe ni saa, iwe vyovyote vile kwa kadri ambavyo utakavyonipa neno, lakini sianzi siku mpaka nimeongea na wewe katika jina la Yesu. Lakini tena unatangaza mwenyewe kwamba Baba, mimi hapa kwa jina lako, kwa jina lako, mimi hapa sitapanda kwenye kitanda changu bila kuongea na wewe. Mimi na watoto wangu hao wa nyumbani, niwaambia na familia kubwa. Hawa ni watoto, huyu namlea nyumbani kabisa, yuko chuoni pale chuo cha diplomasia na kwepa. Hakuna mtu kula chakula kwenye nyumba yangu bila ibada, bila kuomba. Hautaki unalala njaa, hautaki kapange. Nimeweka mifumo hiyo. Si huyu hapa, si hubiri tu Abunuwasi, Abunuwasi. Huyu hapa mwanangu pale, nalea pale nyumbani. Huyu hapa. Baba, umewahi kula bila ibada? Nimeweka mfumo umenisaidia kutunza moto pale ndani, kuwasha moto pale ndani. Na hiyo nimeiweka kwa namna ambayo niwepo nisiwepo ni sharti. Mtoto yoyote kwenye nyumba ya mchungaji Peter Maenga, hakuna kula mpaka moto umewaka, hakuna kula mpaka ibada imefanyika, hakuna kula mpaka maombi yamefanyika. Hiyo imenisaidia ile nyumba muda wote moto unawaka. Na kuna wakati nimewatangazia pale tukiwa tuna mfungo, sio ombi kufunga, ni amri kufunga. Ni amri kufunga. Na natangaza pale pale, nasema nikiona kuna sufuria huko jikoni, hiyo mtanikoma huko ndani. Unajua sisi walokole tukiyasema haya mambo tunaonekana kama huyu mchungaji yuko tough na nini, lakini wale wenzetu wa vikofia vidogo wametuzidi, wako serious kwa Mungu asiyemjua, kwa Mungu bali wako serious. Wanaweza wakamtengeneza mtu kwenye imani ile kwa viwango vya kuwa tayari hata kujitoa mwanga, kujilipua kwa ajili ya Mungu yule asiyejulikana, Mungu yule asiyejibu. Mimi nadhani ni zaidi sana kwa Mungu anayejibu, kwa Mungu mwenye matokeo, kwa Mungu mwenye madhihirisho. Naliombea hili kanisa kuanzia sasa na kuendelea, maombi ya asubuhi, iwe hapa ndani, iwe pale chumbani kwako, iwe pale kwenye sebule yako, unamwambia Baba, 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 sitaanza siku, sitamaliza siku bila kuomba kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Hiyo unapambana. Lakini kuna watu tu gidi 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 tayari kalala. Na wale wajinga wana mambo magumu wale. Ninyi ambao mnalala muombi ombi, mmefungwa fungwa nyinyi. Wanawafanyaga vituko mle, watafanya, watachezea hivi, watafanya madume yao huko, watapita, watafanya madume vibwanga bwanga mengi. Ndio unashangaa umeamka umechoka, kumbe umekufulisha nepi usiku kucha, umefua nepi za kutosha. Haya mambo ya kulala, hakuna kuoga, hakuna kuna nini kuomba wala nini, ni hatari sana. Nimesikia kuanza na hiki kitu, lakini najua Bwana anamjenga mtu mmoja hapa katika jina lake. Sasa piga picha kwa neema tu ya Bwana, unaamua ku maintain hata miezi 6 tu, miezi 6 unajifanyia mazoezi kwenye miezi 6 tu, kwamba Baba, ndani ya hii miezi 6 najifanyia mazoezi, sitaanza siku bila kuomba, lakini sitamaliza siku bila kuomba. Hivi ndani ya miezi 6 umeifanya hiyo non stop, unakuwa mtu wa namna gani? Unakuwa mtu wa namna gani? Neno kidogo pale, unalipua neno pale, baada ya neno shamaliza neno, fanya maombi pale, unakaa pale, unakaa pale. Kuna wakati unasikia tu kutulia, kuna Wakati unasikia upige magoti, kuna wakati unasikia ulale hapo, unaongea na Baba, unaongea na Baba, unaongea na Baba. Ule usiku ni kweli unakuwa umechoka, umetoka kazini, lakini naambia Baba, kuchoka kwangu hakunizuii kukupa ibada. Katikati ya kuchoka kwangu nimechagua, nimepanga, nimeamua, ndivyo nilivyokubali kuishi na kutembea hivyo, kwamba sitalala bila kukupa ibada ya maombi kwa jina la Yesu. Sasa hili kanisa, sijajua idadi ya hili kanisa, sijajua idadi ya hili kanisa, lakini ni makadirio na kisia tu. Hata kama nitakuwa nimepunguza au nimezidisha, ikitokea nimezidisha, wewe amini hivyo hivyo. Hili kanisa lina watu 700 na kuendelea mbele. Wewe pokeaga hivyo hivyo. Pokeaga hivyo hivyo. 700 na kuendelea mbele. Wewe pokeaga hivyo hivyo. Nimesema jionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Mimi na tabia ya kuwaona watu kama Mungu anavyowaona. Sipambanaji sana na vile dunia inavyowaona. Na hiyo 700 ni watu wa ibada moja ya Kiingereza, au 700 ni watu wa ibada moja ya Kiingereza. Hilo nalo ulielewe vizuri hapo. Alafu kuna ile ibada yetu ya wananzengo ile sasa. Ile ibada yetu ya wananzengo ile ya wote. Ile pale ina watu 2000 kwa mara moja. Tuwe tunaenda vizuri na mahesabu. Sema amina watoto wa Bwana. Watu wa rohoni hapa vitoto vinacheza, si ndio? Elizabeth na Mariamu hapo nikisema hivi vitoto vinacheza hapo, wanaelewana vizuri. Sasa piga picha katika kanisa la watu 3000 hili kanisa la watu 3000 hili, zitokee tu familia 500 ambazo kabla ya kulala zimetengeneza utamaduni wa kuwa na maombi kwenye zile nyumba zao, kwenye zile sebule zao. Sasa hii ni familia moja, ni familia moja, kaa hapo. Hiyo ni familia moja. Baba njoo. Familia nyingine ile pale, ongezekeni nyinyi, mtakuwa watoto wa huyu baba kwenye hii familia, ongezeka pale na watoto wako. Hiyo ni familia nyingine. Nataka niwafundishe kitu hapa na moto utawaka sana usiokuwa wa kawaida. Sogea hivi nyuma hivi. Haya, lakini kuna familia nyingine. Baba leo utakuwa bachelor kwa muda. Hii ni familia ya bachelor. Huyu jamaa familia yake pale na ndugu zake ni vitanda na yale makochi na pasi zilizopo pale ndani. Yuko mwenyewe pale, lakini ni familia hiyo katika Bwana, katika jina la Yesu. Mamangu mzuri hapa na nyie makomando wazuri, mama hapo, njoeni hapa. Hiyo ni familia nyingine. Hiyo ni familia nyingine. Yesu sogeeni Saule pale. Hiyo ni familia nyingine hiyo. Hiyo ni familia nyingine. Ehe, na nyinyi njoeni hapa. Huyu binti hapa njoo kwa leo tu, kwa leo tu utakuwa bachelor. Kwa leo tu utakuwa bachelor. Kwa leo na wewe utakuwa single. Kwa leo tu utakuwa single. Kaa hapa peke yako, yuko peke yake hapa, na huyu hapa njoo hapa. Hapa niongezee nguvu. Nyinyi hapa wote, hii familia kubwa kidogo, hii kiti chote hicho hapa. Njoo hapa. Hii niongezee nguvu. Njoo mpaka mama hapa, njoo hapa kwa maana njoo na baba hapa. Njoo hapo. Mungu awabariki sana. Nyinyi mwepo hapa, hii ni familia hii hapa. Asante, njoo hapa, ongezeka hapa. Hii familia kubwa kidogo. Haya, nyinyi tengenezeni kaduara kadogo hapo, na nyinyi tengenezeni kaduara, na nyinyi hapa tengenezeni kaduara. Tengenezeni kaduara hapo. Na nyinyi shikaneni mikono pale, kama mtashikana, wewe single utashikana na vitanda na nini, na wewe pale single utashikana na vitanda na sahani zilizopo mule ndani. Sasa piga picha hizi familia 500 au 600 katika kanisa la watu 3000 zote kabla ya kulala, kulingana na mazingira na jinsi walivyo, na tusifanane muda, lakini kuna huo utamaduni. Kabla ya kulala kuna maombi kwenye kila nyumba. Na waambia moto utakaowaka hapa sio wa kawaida. Kuna vitu vitaanza kutendeka kuanzia nyumbani. Hapa yatakuwa tu ni madhihirisho. Sasa nyinyi ombeni, nyiwe familia yako omba, we familia yako omba, anza kuomba, usiangalie familia ya mtu mwingine, ombea kwenye familia yako. Ombea kwenye familia yako. Ombea kwenye familia yako. Nyie mnaomba, mnaongea. Ombea hapo kwenye familia yako. Ehe, shaka raka raka raka. Hiyo si ni saa 3 usiku, hiyo si ni saa 4 usiku, hiyo si ni saa 5 usiku, hiyo si ni saa 2 usiku. Raka kakata, shaka kakata, raka kakakata, shepakarakaka, Familia hapa, washa moto hapa, washa moto hapa. Rakakakakata sheparakaka rakanana saka rakatalaba. Lakini kuna familia nyingine hapa. Ni kweli umepanga huko peke yako, lakini ile hali ya kuwa peke yako haizuii kuwa na ibada yako pale nyumbani kabla ya kulala. Hii hapa familia nyingine, rakakakaka. Ni binti huyu mjasiriamali, ni binti huyu labda mfanyabiashara, ni binti huyu labda tu anasoma, amepanga, iwe ni Goba, iwe ni Mbezi, iwe ni Kimara, lakini ametengeneza nidhamu kwamba hapa nyumbani kwangu kabla ya kupanda kitandani lazima kwanza niwe na ibada, lazima kwanza niwe na fara, lazima kwanza niwe na maombi, walau hata nusu saa, walau hata dakika 45 nitafakari neno, alafu niombe kwa muda wa kutosha katika jina la Yesu. Lakini kuna familia nyingine hapa ya kijana bachelor tu ambaye bado hajaoa, lakini naye ile hali ya kutokuoa haijamzuia kuwa na ibada pale nyumbani. Nataka niwaambie Watanzania, hiki kitu adui amekiiba kwa walokole, hiki kitu adui amekichukua kabisa, amekiondoa kabisa. Sasa hivi kati ya nyumba 20 za walokole unaweza kukuta nyumba moja au mbili ndizo zina ibada, ndizo zina maombi kabla ya kupanda kwenye vitanda vyao. Hii imefanya kanisa la Bwana lipone, hii imefanya moto usiwe mkubwa, na kupitia hii hali, baada ya adui kufunga kwenye hili eneo, imefika mahali sasa hata walokole wakija kanisani wanakuwa wakavu, wanakuwa wazito, maana hawana hayo mazoezi, hawana hiyo tabia kutoka nyumbani. Unapoliona kanisa lina moto wa maombi, unapoliona kanisa lina mpenyo kwenye maombi, unapoliona kanisa lina kina kwenye maombi, unajua hilo kanisa, hiyo nidhamu imeanzia nyumbani. Naiombea Gilgali jioni ya leo, naombea Gilgali jioni ya leo, yale maombi ya nyumbani yarudi, zile ibada zirudi, ile sebule irudishe tena ibada kwa jina la Yesu. Moto wa maombi kwenye ile sebule, moto wa maombi kwenye hicho chumba chako. Nataka niwaambie kuna miujiza itakuwa inatokea kama baba mkiwa nyumbani, kuna pepo zitakuwa zinaachia mkiwa nyumbani. Anapenda maombi ya nyumbani, anayapenda, anayapenda, anayapenda. Stamina ya muombaji wa kweli haijengwi kanisani. Stamina ya muombaji wa kweli inaanza kujengwa akiwa nyumbani, inatengenezwa akiwa nyumbani. Yale masafa marefu ya kuomba, unapoyataka masafa marefu, masafa marefu yanaanzia nyumbani. Sijui ni kwa nini, lakini hivi vitu vinakuja kwa nguvu ndani yangu.
Kuna watu wataokoka mtaani, kuna watu wataokoka mtaani. Wale majirani wanamdharau Mungu wako kwa sababu umenyamaza, umenyamaza. Wale majirani wanakuona wewe ni wa kawaida kwa sababu umenyamaza. Hawasikii chochote kutoka kwenye sebule yako, hawasikii chochote kutoka kwenye madirisha yako. Hiyo parabaka, hiyo hali ya ukimya iondoke, hiyo hali ya ukimya iondoke. Kinywa chako kianze kufunguka kuanzia kwenye sebule yako, kinywa chako kianze kufunguka kuanzia kwenye kile chumba chako, kwa jina la Yesu. Rosapaka, Watanzania, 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 ni saa ya kurejesha kanisa la nyumbani. Watanzania, tutapataje kupona kama nyumbani kumekufa? Watanzania, Watanzania, amka tena, amka tena, simama tena kwa jina la Yesu. Ibada za nyumbani zirejee hapo. Yosaba, Yosema, Yosaka, Ira baba rando mokoyaki ila mahansabari. Kanisa la nyumbani, maombi ya nyumbani, karabaka na mwanangu, maombi ya nyumbani yana nguvu isiyokuwa ya kawaida, yana maongeo isiyokuwa ya kawaida. Wewe anza tu, tukianza nyumbani hapa hatutatumia nguvu. Tukianza nyumbani hapa patakuwa pepesi sana. Kuna wakati anga linakuwa gumu, wala tatizo sio anga, tatizo ni mioyo yetu. Mioyo yetu imekosa maandalizi, imekosa faragha na Mungu. Ndio parabaka. Lakini mimi ninajua moyo ulioandaliwa toka nyumbani unaweza ukabadilisha anga, unaweza ukabadilisha mazingira. Kuna wakati mazingira yameshindwa kubadilika kwa sababu ya mioyo yetu kuwa mbali. Hatuna tabia ya kuomba nyumbani, hatuna tabia ya kusoma neno nyumbani, hatuna tabia ya faragha nyingi nyumbani. Yosaka yopalaba. Wengine wakimaliza kuomba hapa jioni, huo unakuwa mwisho, hawaombi tena mpaka siku nyingine ya ibada. Yoma katiki alabahansakaka alabahansebehe katoloboho. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Na haya ndiyo maelekezo niliyopewa leo. Urejesho wa kanisa la nyumbani, urejesho wa kanisa la nyumbani, urejesho wa kanisa la nyumbani. Mimi siyajui mazingira ya nyumba yako, siyajui mazingira ya chumba chako, lakini nikiwa njiani, Roho wa Bwana akaniambia, funika hayo mambo mengine yote, nataka ukae kwenye hili eneo. Na nimejifunza kumtii Roho Mtakatifu. Mimi sio mtu wa kuturugia, sio mtu wa mifuko.